Badala ya Musa kupewa taarifa na Allah kwamba wewe bado kuna mtu ambaye yeye ana mambo ambayo amepewa wewe huna. Na tabia ya mitume, na sio mitume tu, waja wema wote, basi wakijua kwamba kuna pahala pana taaluma ambazo wewe hawana, basi huwa wanapenda kwenda ili kuongeza maarifa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuelekeza aende katika Majma al-Bahrain na akampa dalili kwamba mkifika hapo chukueni samaki wenu ambaye mmempika. Mkifika pahala ambapo samaki huyo atapata uhai, akahuika, akafufuka, akawa mzima, akaingia baharini, ndio hapo hapo wewe angalia, utamkuta mtu amekaa ndio huyo huyo. Kwa hiyo tumepita huku nyuma, walifika pahala wamechoka, wakapumzika. Walipochoka, walipofika majmal bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, walimsahau. Na aliyesahau ni Yusha, sio Nabii Musa. Musa alikuwa amelala alayhi salam. Yusha ndio kamuona yule kisamaki katoka mle mzima, kapaparika, kapita, kaingia kwenye maji. Na kila alipokuwa anapita saraba, ilikuwa panakauka, panafanyika kama jiwe fulani, kila anachokigusa kinakauka, inafanyika njia. Sasa alipoamka pale wakaendelea na safari. Anasema Allah, falamma jawaza, walipopitiliza ile sehemu ambapo kumbe safari yao ilikuwa ni pale walipopumzika, ilikuwa ndio pale pale wamefika. Lakini baada ya kuamka wakaendelea na safari. Kwa falamma jawaza, walipopitiliza ile sehemu waliokuwa wanaitaka Majma al-Bahraini, kufika mbali sana huko, kala lifatahu, akasema kumwambia kijana wake Yusha, atina ghadaana, hebu kwanza toa hicho chakula chetu cha mchana tule kwanza, sasa mnaona sielewi elewi. Atina ghadaana, toa chakula chetu tule bwana, kwa sababu lakad lakina min safarina, tushapambana na safari yetu hii, hadha safari nasaba, na machofu mengi sana, kwanza tule tupate nguvu kidogo. Falamma jawaza, walipopitiliza pale majma albaharaini, qala lifatahu, alisema Nabii Musa alayhi salam kumwambia kijana wake Yusha, atina ghadaana, hebu tulete chakula chetu tule, kwa sababu lakad lakina, tumeshapambana, min safarina hadha, kutokana na safari yetu hii tushakutana na nasaba, machofu mengi, lete tule tuongeze nguvu. Falamma taaddiya, walipopitiliza dhalika almakani, ile sehemu, qala Musa alayhi salam, alisema Musa rehma na amani juu yake, likhadimihi, kumwambia yule mtumishi wake, atina taama alghudwa, lete kile chakula chetu cha mchana. Laqad lakina, kwa sababu tushapambana, min safarina hadha, kutokana na safari yetu hii, taaban shadida, tushakutana na taabu kubwa sana, masafa yashakuwa marefu toka Misri walikotoka mpaka huko. Falamma taaddaya dhalika almakan, walipopitiliza ile sehemu, qala Musa alayhi salam, alisema Nabii Musa alayhi salam likhadimihi, kumwambia mtumishi wake Yusha, atina taama alghudwa, hebu toa chakula chetu cha mchana tule. Laqad laqina, kwa sababu tumeshakutana au tumeshapambana, min safarina hadha, kutokana na safari yetu hii, taaban shadida, tushakutana na taabu kubwa sana, kwa hiyo lete tule. Sasa Yusha alipoambiwa lete chakula ndo akakumbuka, chakula hakina kitoweo, wanasema wengine hakina mboga, mboga imeondoka. Qala Yusha akamwambia Musa, araaita, si unaona wewe, idh awaina ila sahara, pale tulipopumzika kwenye lile jabali, kwenye ule mlima tulipopumzika tukalala pale, fa inni nasitu lhuta, mimi nimemsahau yule samaki. Wama ansanihu, na hakuna aliyenisahaulisha illa shaitan, isipokuwa shetani. An adhkurahu, ndiyo kanisahaulisha kukumbuka mimi nikakwambia wewe. Wakati umelala alitoka, nikasema ukiamka nakwambia, lakini matokeo yako ukaamka, tukaendelea na safari, mimi shetani kanisahaulisha, ndio nakumbuka sasa kwa kuniambia tutoe chakula tule.
Wama ansanihu, hakuna aliyenisahaulisha illa shaitanu, isipokuwa shetani. An adhkurahu, kanisahaulisha kumkumbuka yule samaki kwamba ametoka kule. Wattakhadha sabilahu, samaki kule tulikoondoka, attakhadha sabilahu, ametengeneza njia yake, fil bahari, akaingia baharini. Ajaba, kwa kweli mimi nilishangaa sana, ni maajabu makubwa. Yaani kwa Musa na Yusha, kitendo cha samaki ambaye alishapikwa akafufuka akawa mzima akapaparika akaingia kwenye maji, kitendo kile kwa Yusha na Musa ilikuwa ni ajaba, na kwako wewe na mimi pia ni ajaba. Lakini kwa samaki mwenyewe ilikuwa saraba, fattakhadha sabilahu fil bahari saraba. Lakini kwa Musa fattakhadha sabilahu fil bahari ajaba. Kwa samaki ilikuwa yeye ametengeneza njia kuingia baharini, ilikuwa ni saraba yenye kukauka, kila apitapo akigusa maji yanaganda kama barafu, tena barafu liliyokuwa limekaa ganda kweli kweli, saraba. Lakini huku anasema ameingia baharini katika hali ya kuwa sisi tunashangaa. Kwa Musa sikushangaa sana, yeye alishaambiwa na Mungu kwamba ukifika pahala huyu samaki wako atatoka. Kwa hiyo alikuwa anasubiria huyu, yeye kwake ndo mageni, ni ajaba. Naona hii samaki ambaye jamaa tushampika twamsubiria tumle, leo anatoka mzima, anaingia anarudi baharini. Sijui ndio maana mkila pale mkiwa hamtoi jamaa wanakuwa wanasema jamani atarudi huyo baharini, au sio? Mwingine anakwambia mnapokula pengine samaki huko pale hamtoi toi, unaomba jamani atarudi huyo. Itakuwa sijui wanakumbuka huyu kwa sababu alirudi baharini nafikiri. Sasa ameacha kumla mla karudi. Qala, akasema araaita, waona wa unaona bwana mkubwa, idh awaina, pale tulipopumzika, ila sakharati, kwenye lile jabali au ule mlima. Fa inni nasitu lhuta, mimi nimemsahau samaki pale ametoka yule. Wama ansanihu, na hakuna aliyenisahaulisha mimi huyo samaki kumsahau, illa shaitanu, isipokuwa shetani, an adhkurahu, kanisahaulisha kumkumbuka huyo. Wattakhadha sabilahu, amefuata na akatengeza njia yake, fil bahari, ameingia baharini, ajaba, kwa majabu sana, kwa mshangao mkubwa. Qala alghulamu, akasema yule kijana kumwambia Musa, araaita ma hasal, si unaona kilichotokea bwana, hina iltajana, pale tulipokwenda, ila sahara, kwenye ule mlima tukapumzika pale. Fa inni nasitu, mimi nimesahau, an adhkura laka, kukuambia wewe, amra alhuti, jambo la samaki. Wama ansani, na hakuna aliyenisaulisha mimi, an adhkurahu, kumkumbuka, laka, kukukumbusha wewe jambo hilo, kumkumbuka yeye nikakukumbusha wewe, illa shaitan, isipokuwa shaitani. Fakad hayya alhutu, amepata uhai wake samaki. Wattakhadha lahu tariqa, akajitengezea njia, fil bahari, katika bahari, yahmilu ala taajubi, yani jambo ambalo linapelekea kushangaa sana. Qala alghulamu, akasema yule kijana, araaita, si unaona bwana, ma hasala, kile kilichotokea, hina altajana, pale tulipokwenda kupumzika, ila sakharati, kwenye lile jabali au kwenye ule mlima. Fa inni nasitu, mimi nimesahau, an adhkura laka, kukwambia wewe, amra alhuti, jambo la samaki lilotokea. Wama ansani, na hakuna aliyenisahaulisha, an adhkurahu, kumkumbuka huyo, laka, na kukwambia wewe, illa shaitan, isipokuwa shaitani. Fakad hayya, samaki amepata uhai, kafufuka. Fakad hayya alhut, amefufuka samaki kawa mzima. Wattakhadha lahu tarika, akajitengezea njia, fil bahari, ya kuingia baharini. Yahmilu ala taajubi, njia hiyo kwa kweli ilikuwa inapelekea kushangaa, maana kila anapopita basi panafanyika kama jiwe. Qala Musa akamwambia, dhalika ma kunna nabghi, hapo ndio tulikuwa tukipahitaji sisi. Hii safari yetu yote lengo letu ni hapo. Hasa wewe hujaniambia eti kwamba akifufuka samaki ndio safari imeishia, hujaniambia.
Akamwambia dhalika, hapo alipotoka samaki, ma ndiyo ambapo kunna nabghi, ndipo tunapopahitaji sisi. Ikabidi fartadda, wakageuza ala atharihima, kutizama zile athari zao, alama zao walizopita. Hapa tulipita, maana shida kwamba safari huijui na ushapitiliza sasa. Sasa ikabidi warudi ili wapajue kwamba pale tulipopumzika ni hapa, wasije wakapotea wakaenda sehemu nyingine. Fartadda, wakageuza au wakarudi, ala atharihima, kwa vile vitendo vyao, miguu yao waliokanya. Kila pita hapa tuliacha athari hii, hapa tulikanyaga, huu mguu wako bwana ulipita hapa na huu wa kwako, mfano Kwa kufuata zile atharihima kasasa, athari zao ndio wakazifuata ili waweze kurudi pale walipofikia. Kala, akasema Musa, dhalika ma kunna nabghi, hapo ndipo tulipokuwa tukipatafuta sisi, safari yetu ilikuwa ni hapo. Kwa ikabidi fartadda, wageuze warudi, ala atharihima, kwa zile athari zao, kasasa, kuzifuata. Fartadda, wakageuza, ala atharihima kasasa, wakafuata zile athari zao walizoziacha katika kile walipopita. Hapa bwana, si unakumbuka hapa tulipita hapa, hapa tulipita tukakaa na hapa, mpaka wakarudi wakafikia pale pale, hapa ndipo tulipumzika. Na walipofika wakaona kweli ile njia ya samaki imeganda vile vile, wakaona hapa ndipo tulipopumzika kweli. Kwa ikabidi tuwaangalie na huku na huku, tizama kwamba kaambiwa utamkuta mtu hapo amekaa, ndo huyo huyo. Qala Musa alayhi salam li khadimihi, Musa akamwambia khadimu wake, mtumishi wake, dhalika ma kunna nuridu, hapo ndipo tulipokuwa tukipahitaji tukipatafuta sisi. Fahuwa alamatun, hiyo samaki kutoka ndiyo alama makani al-abdi, ndiyo alama ya sehemu ya huyo mja Saleh aliyekuwa mwema alipo ni hapo. Kwa farajaa, wakarudi, yattabiani athari, wakifuata zile athari au alama akdamihuma, akdami za miguu yao. Anasema hapa tulipita, tulikanyaga huu mguu wako, mguu wa nani? Lengo nini kufuata miguu? Lialla yudhia, ili wasije wakapotea ani tariki, kwenye ile njia. Hatta intahaya, wakarudi mpaka wakafikia ila sakhara, kwenye ule mlima. Wa minha ila madkhali alhut, na miongoni mwa huo mlima pia wakafikia kwenye ile madkhali alhuti, kwenye sehemu ya samaki aliyoingilia baharini. Qala Musa alayhi salam, akasema Musa alayhi salam li khadimihi, kumwambia khadimu wake, mtumishi wake, dhalika ma kunna nuridu, hapo alipotoka samaki ndipo tulipokuwa tukipahitaji. Fahuwa alama, hicho kitendo cha samaki kutoka ndiyo alama makani la abdi salih, ndiyo alama ya sehemu alipo huyo abdi salih, mja mwema ambaye ni Al-Khidr. Kwa hiyo farajaa, ikabidi warudi, yattabiani athara akdamihima, wakarudi wakawa wanafuata athari ya miguu yao, wanaangalia tulikanyaga hapa, tulipita hapa, hapa tulipindia huku, tulitokea huku. Tunaelewana nafikiri. Lialla yudhia, ili wasipotee ani tariki, kwenye ile njia. Hata intahaya, wakenda mpaka wakaishia au wakafikia ila sakharati, kwenye ule mlima. Wa minha, na katika mlima huo, ila madkhali lhuti, wakafikia pia mpaka pale sehemu ya samaki alipoingilia baharini. Walipofika pale wakageuka huku na huku, fawajada abadan, wakamkuta mja wetu, kamkuta mtu kakaa mwenyewe kajifunika manguo yake kama kawaida ya Waarabu kujitanda, kajua ni huyu tu ndio mwalimu wangu atakuwa. Fawajada abadan, wakamkuta mja min ibadina, miongoni mwa waja wetu, atainahu rahmatan, ambao tumempa huruma, tumempa rehma, tumempa huruma sana. Min indina, tumempa hizo huruma kutoka kwetu. Lakini pia waallamnahu, pia tumemfundisha, tumempa elimu min ladunna, tumemfundisha kutoka kwetu ilma, tumempa elimu ambayo Musa hana na wengi hawana. Min ladunna, ndio nikasema lisopita kwamba hii elimu inaitwa ilmu ladun.
Sawa, eh? Imepata jina kutokana na wa allamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha kutoka kwetu elimu. Elimu ladun, hii elimu hakuna shekhe asomesha. Elimu hii Allah mwenyewe huwasomesha waja wake. Ukiitaka wewe elimu hiyo, wewe unatakiwa ujitupe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada sana, kumcha Allah sana, kujiepusha na haram, kujitahidi kumtii Allah, huku ukimuomba Rabbi zidni ilma kila wakati. Basi moyo wako ukiwa msafi, unamtii Allah, unafanya ibada, takwa imeingia. Ukiingia kwenye jambo la kuwa wewe sasa umekuwa ni waliullah, Allah atakufundisha min ladunna ilma. Hautakuwa kama Al-Hidhri, la, lakini kwa kiasi chako Allah atakupa baadhi ya mambo kama tulivyoona kule selopita, ambayo tulisema kwa upande wa zama zetu hizi inaitwa firasa. Inaitwa elimu hiyo ni nini? Firasa ndio ile aliyosema Mtume, ittaku firasatul mu'min, ogopa sana utambuzi wa muumini. Muumini mshafuata daraja, ukishakuwa muumini kweli, basi unapewa firasa. Ndio hii ilmu laduni. Tulitoa kisa katika silopita cha Saidina Umar radhiallahu anhu pamoja na Saidina Ali. Ali anaota ndoto, anakwenda kuambiwa na Umar hali ya kuwa hajamuhadithia, amejua. Wewe na mimi unaweza ukashangaa, vipi tena ajua ghaibu huyu? Au sijui ndio ana madudu yanamwambia. Leo unaweza kuambiwa ana madudu yanampa taarifa, au unaweza ukaambiwa sijui umeangalia ramli umepiga mabao. La, wa atainahu min ladunna ilma wa allamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha kutoka kwetu elimu. Fawajada abda, wakamkuta mja wetu, min ibadina, miongoni mwa waja wetu ambao atainahu rahmatan, tumempa huruma. Alikuwa na huruma, na kweli yale matendo yote yaliyoyafanya, zile masomo matatu tu, yani kaingiza nasema maudhu tatu tu kamsomesha Musa, tatu tu akashindwa njia. Lakini hizo maudhu tatu, mada tatu alizopewa zote zinaonyesha huruma kwake kweli, kwamba atainahu rahmatan, kapewa huruma. Ikiwa ni kile kitendo cha kutoboa jahazi, ni huruma tu ile yote. Tuko pamoja eh? Kwani kama hana huruma si ingebailiacha tu, kifika kule wakanyang'anywa, basi kazi ishaisha, yeye keshafika alikokwenda, kwani amusu na nini? Eti jamani, sawa, keshajua hawa mabwana wakifika kule watanyang'anywa hivi, na wakishanyang'anywa cha kutafutia maisha hawana tena. Na hawa hapa ndio wanapotafuta maisha wakanusurika na watoto wao na familia zao. Wakikosa hili ndio basi tena. Wahindi wasema kushne hii. Ingekuwa hana huruma ingeliacha tu, wakaenda wakanyang'anywa. Lakini kwa huruma zake akaona hawa watanyang'anywa, wakinyang'anywa watapata shida, lakini nikifanya hivi hawa hawatonyang'anywa, watabakia na jahazi lao, wataendelea kufanyia yao. Hizi ni huruma, na yote yaliyofanya basi ni huruma tu. Tutaona inshallah. Atainahu min ladun, atainahu rahmatan min indina, lakini pia waallamnahu min ladunna ilma, tukamfundisha kutoka kwetu elimu. Falamma wasala makan, walipofika ile sehemu, faqdil huti, ile sehemu aliyokosekana samaki pale pale walipomkosa samaki, walipofika pale, wajada indahu abda, wakamkuta mbele yao kijana au mja, min ibadina salihina, miongoni mwa waja wetu wema, wa huwa al-Khidr, ambaye alikuwa ni Khidr alayhi salam. A'tainahu rahmata, tumempa rehma, tumempa huruma, min indina, zinazotoka kwetu. Lakini pia waallamnahu, tumemfundisha min indina, kutoka kwetu, ilma, tumempa elimu ambayo la yattaliu alaihi nasu, watu wengine hawaijui, hata Musa mwenyewe hajui. La yattaliu alaihi nasu, elimu ambayo watu wengine hawaijui kabisa. Wa huwa Na elimu yenyewe ma tadhammanathu hadhihi alqissa, ni ile ambayo inakusanywa na hichi kisa chenyewe, tutaiona elimu yenyewe. Falamma wasala makan, wakati walipowasili, walipofika kwenye ile sehemu faqdil huti, waliomkosa samaki, ile sehemu walipopotea samaki, walipofika pale, wajada indahu abada, walikuta mbele yao kijana au mja min ibadina salihina, miongoni mwa waja wetu wema. Wa huwa al-Khidr, ambaye ni Khidr alayhi salam. A'tainahu rahmatan min indina, tumempa huruma zitokazo kwetu, lakini pia waallamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha kutoka kwetu elimu ambayo la yattaliu alayhi, hawaijui elimu hiyo nasu, watu wengine. Wa huwa, na elimu yenyewe ma tadhammanathu, ni ile iliyokusanywa katika hadhihi alqissa, kwenye hichi kisa ambacho tunakisoma, elimu yenyewe hiyo utaiona. Alipofika pale, qala lahu Musa, Musa akasema kwa khushuu kabisa, kwa unyenyekevu, kwa adabu na heshima, kumwambia yule mzee baada ya kumsalimia, akamwambia hal attabi'uka, mzee bwana, je, naomba ruhusa, je nikufuate niwe na wewe? Hal attabi'uka, je nikufuate? Ala an tuallimani, lakini nikufuate ya kwamba unifundishe. Mimma ulimta, miongoni mwa hayo uliyofundishwa, rushda, katika mambo ya uongofu. Anaomba darasa. Hapa pia tusome jengine kwamba kusoma pia kuna taratibu zake. Haukuzifuata taratibu, utamaliza vitabu na utamaliza waalimu, elimu hupati. Elimu hauwezi kuipata. Na ndio maana kuna shekhe mmoja ameandika kitabu kabisa inaitwa Taalimul Mutaallimu Tariqatal Ilm, yani kumfundisha yule mwenye kutaka kusoma njia za kutafutia elimu, kwamba lazima kuna taratibu uzipite, haujazipita hizo elimu huwezi kupata. Miongoni mwa hizo, la kwanza hili hapa, kwamba lazima uwe na heshima na khudhuu kwa mwalimu wako. Musa ni rasul, ni nabii tena mursal. Khidri sio mursal, ni nabii wa kawaida, lakini anamwendea kwa khushuu. Shekhe, nikufuate unifundishe kile ambacho umefundishwa katika uongofu. Yani kuna utaratibu wa kuomba, na ndio maana hata Sayyidina Jibril alayhi salam alitufundisha hivyo kwenye ile hadithi ya imani ambayo ndefu kidogo iliyosimuliwa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ile inayosema kwamba walikaa pahala na Mtume, mara wakamuona jamaa anakuja, ana nywele nyeusi sana, nguo nyeupe kweli kweli, anasema haonyeshi kwamba anatoka mbali, maana kana kama ni mtu atoka pale pale, lakini hawamjui. Sema akaja fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaja akakaa kitako akaegemeza magoti yake na ya Mtume, kuonyesha kwamba hata kile kikao cha kusoma unatakiwa ukae, kuna utaratibu wa kukaa darasani, sio unajikalia tu ukaegemea kule, huyu sio kakaa vipi, si katika taratibu. Samahani, lakini kama una dharura unaweza ukakaa. Sisi tunakula mapembe leo, lazima tunyooshe na nini na miguu. Lakini mpaka ule utaratibu wa ujaji, Sayyidina Jibril alikwenda kiunyenyekevu, alipofika akakaa kikao cha unyenyekevu, wao wanashangaa tu, huyu mtu mbona nani? Alipofika pale kaja kusoma, anaambia ya Muhammad, mal islam, hebu nifundishe Uislamu ni nini? Akafundishwa Uislamu kwamba nitashhadu an la ilaha illallah anna mpaka mwisho. Akauza imani nini? Akaambiwa ihsani. Kila alipokuwa akiambiwa anasema umesema kweli, hujakosea. Omar anasema twashanga, huyu auliza, halafu akijibu asema hujakosea, ina maana ajua huyu. Maana haiwezekani kwamba wewe unauliza halafu unajibu sema umepatia bwana. Maana inaonekana wauliza kitu ambacho wakijua wewe. Na kweli alipoondoka Sallama awauliza, mwamjua yule aliyekuja kuuliza maswali? Akamwambia hapana, sisi hatujui, Allah na mtume ndio wanajua. Akamwambia basi yule Sayyidina Jibril kaja kukufundisheni kutokana na mambo ya dini yenu. Tuko pamoja eh? Sasa chukua kule, unganisha na hapa, unapata utaratibu wa kusoma kwamba lazima si kuabudu tu, afahamu uzuri eh? Maana tena kuna wengine waabudu, kumwabudu nani? Mwalimu au shekhe? La, lakini kuna utaratibu wa heshima na unyenyekevu kwa mwalimu. Naam, hal attabi'uka, je, nikufuate bwana? Ala an tuallimna, ala an tuallimani, lakini nikufuate ya kwamba unifundishe mimma ulimta rushda, katika yale uliyofundishwa wewe katika rushda, katika mambo ya kumcha Allah, mambo ya uongofu. Qala lahu Musa fi tawadhu'in, akasema Musa kumwambia yule Hidhri kwa unyenyekevu. Tawadhu'i, kujishusha. Tawadhu sio kunyenyekea, ni kujishusha. Kujishusha ndio tawadhu. Kwa tawadhu, yani kwa kujishusha, kwenda pale kwamba kwanza kajitambulisha kwanza, unajua mie bwana, mie mtume tupo eh? Kwa hiyo bwana nimekuja. Hapana, kenda kwa tawadhu kabisa, kwa kujishusha kabisa, hakujitukuza, kujifanya mkubwa. Watalatufi, na kwa upole kabisa, hakwenda kiukali. Hal attabi'uka, je nikufuate? Ala an tuallimani, ya kwamba unifundishe mimma allamaka Allahu, katika yale aliyokufundisha Allah, min alilmi, katika elimu, ma elimu ambazo huwa rashadun ila alhaqi, zinamuongoza mtu kumpeleka katika haki. Nataka nipate hiyo elimu nikufuate. Alafu hapa jamani, kuna kitu kimoja pia si leo tukikosea, tofauti na wenzetu. Sijui pia inawezekana ikawa sababu pia kukosa elimu. Wenzetu waliokuwa wakisoma hasa, basi ilikuwa akienda kwa shekhe, manake ndiyo anamfuata, anakaa kwa nani? Yani anakuwa ni mtoto wa shekhe, waelewana? Anakaa kule ni mtoto wake, anamfuata. Ndo kama vile Yusha anamfuata nani? Musa kokote anakokwenda, beba mikoba, anabeba, wanakwenda safari. Yani anakuwa ni mwanawe, anakaa kwa shekhe. Ndo unasoma shekhe hivi tufanyavyo, sio sisemi sivyo eh? Kwamba anatoka mtu enda darasani anarudi, sawa, ipo eh? Lakini hii ya kukaa hasa ndio unasoma sahihi. Na ukitizama historia ya wale waliosoma, basi wengi walisoma kwa njia kama hiyo. Waliokuwa wakijua zamani wakifanya hivyo, anamchukua kama ni mwana wa mtoto wake, anampeleka kwa shekhe, nimekuletea kijana huyu, naomba umkaa naye, naomba umpe taaluma. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo shekhe anakuwa kama ni mwanawe, anakula kwa shekhe, lakini shekhe atuma atakavyo. Si leo hatuwezi eh? Mwalimu ukituma, ana nini leo, ana ualimu tu, kazi yake kutuma tu. Elimu sasa yauzwa bwana, yauzwa toka zamani elimu. Wallahi la tena zamani ilikuwa yauzwa kwa pesa nyingi, leo bure. Sote twajua tuliokuwa na elimu kama za kwetu. Mimi nakumbuka kwetu nilipokuwa tusoma madrasa, ilikuwa Jumamosi na Jumapili chuoni hakuna kusoma. Jumamosi na Jumapili mnakwenda na majembe tu. Tupo eh? Basi mwalimu ana shamba lake huko, mwenda msaidia kulima. Na kama nkuvuna basi mwenda vuna. Na mkishavuna huo mtautwanganyie zote ushe wanafunzi. Kila siku mtatiliwa kinuni, mtwange kidogo kidogo mpaka mtawisha. Ilikuwa haiuzi elimu lakini eh? Haya, we Jumamosi na Jumapili unakwenda kulima. Kwa mwezi kuna siku ngapi hizo? 8. We 8 kushalima pande gani siku 8 kwa mwezi? Kubwa eh? Ha, kama unaambiwa ulilime kwa pesa shilingi ngapi hilo? Pesa nyingi eh? Hawe madrasa walipa bei gani ya mtoto wako? 2000 ya huyo. Na hiyo mbinde. Wewe Walimu walikuwa hawana shida, wakikaa mtu anakaa asomesha tu, afu asomesha, ajua muhogo anao, mpunga anao, migomba anayo. Lakini ilikuwa zamani tuambia elimu zamani haiuzwi bwana, yauzwa. Leo elimu yauzwa, zamani ilikuwa yauzwa pesa nyingi kweli kweli, siku hizi ndio bure. Kwa wenzetu walikisoma wakati kama hiyo. Hata Imam Shafi rahimahullah alipokwenda kusoma kwa Malik, si kwamba alikuwa anakwenda akifanyaje kirudi, alikwenda kukaa pale. Tupo jamani? Lakini leo bwana, sisemi hivi na mimi tukiondoka hapa mkaja kwangu. Sema mmefurahi. Wakaja. Lazima haya mazingira yatengenezwe. Wenzetu waliyatengeneza hayo. Au kama ni hivyo tutengeneze mazingira tukatafute shamba huko tukalime. Na basi qala, mwalimu akamwambia, innaka, hakika wewe kwa ninavyokuona wewe, lan tastatia ma'iya sabra, huwezi kuwa nami na ukavumilia, huwezi wewe. Sababu akimwona kweli Musa mtu wa jaziba jaziba, si masahara. Musa ana hasira katika jambo aliyojaliwa Musa. Musa ana hasira, na ndiyo maana hasira zake tukisoma tutakuja kukuta siku walipokwenda kwenye miadi akamwacha Haruni na watu wa waongoze. Aliporudi ushatengeneza vindama waabudia, karudi na ubao umeandikwa sheria katika Taurati. Allah anasema fa'alqa alwah, ule bao katupilia mbali. Alirejea ghadhbana asifa, ameghadhibika, anatetemeka, asikitika. Ubao katupa, wa akhadha fa akhadha birasi hihi, kakamata kichwa cha nani? Cha kaka yake. Kamata nywele huku huku, kamata ndevu, yajuruhu ilaihi, anakivutia huku kwake. Hapo usiniulize atafanya nini eh? Ushajua cha kufanyika hapo ni kipi? Yaani mshamkamata huku nywele huku ndevu, yajuruhu ilaihi, anamvuta hivi. Maana yake nini? Takampiga ngumi. Ngumi huku imekamata nywele na huku imekata ndevu, avuta hapa. Vijana sema atakayeka ndoo hiyo. Jamaa akasema, yabna ummi la ta'khudhu bi lihiyati wala bi ra'si. Mtoto tuliozaliwa na mama mmoja, usinivute nywele zangu wala ndevu zangu. La tashmitu bina al-a'da al-ida, au kama qala, usiwape kucheka kwa ajili yetu maadui. Wakituona mimi twavutana, wafurahi wao. Mimi nimemwambia hawa sijawaacha tu. Kwa ufupi, akaambiwa na mwalimu, kala mwalimu akasema, innaka, hakika wewe, lan tastati'a ma'iya sabra, huwezi pamoja nami kuvumilia mimi, kwa sababu kwa elimu yangu nitafanya mambo, we utaona mimi nakosea, utaniona waajabu, kwa sababu we hakuna elimu hiyo, na utakapoona mimi nakosea kwa ninavyokuona wewe, tutavunjiana heshima. Kwa hiyo hauwezi wewe masomo na mimi wewe. Kwa ufupi kakataliwa masomo. Tuko pamoja? Unaposoma maana yake unatakiwa uwe vipi? Mvumilivu kwa shekhe. Shekhe mbinadamu atakosea, atafanya mambo mengine na mengine hakosei. Lakini wewe kwa sababu ni mwanafunzi ukaona haya tena imezidi. Unatakiwa uwe mvumilivu. Basi qala al-Khidr, al-Khidr akamwambia Musa, innaka lan tutiqa, hakika we hautaweza sabra, kuvumilia, ala ma tarahu, kwa kile utachokiona, min ilmi, kutokana na elimu yangu mimi. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu la yuwafiqu, elimu yangu haifanani kabisa, ma ladaika, na kile ulicho nacho wewe, min alilmi, katika elimu yako. Elimu yako na ya kwangu mashariki na magharibi. Kwa mimi nikichafanya chochote wewe utaniona nakosea.
Qala al-Hidr, akasema Hidhri, innaka, hakika wewe Musa, lan tutiqa, hautaweza sabra, kuwa na subra, kuvumilia, ala ma tarahu, kwa kile utachokiona, min ilmi, kwa kutokana na ujuzi wangu mimi. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu elimu yangu, la yuwafiku, haiendani kabisa, ma ladaika, na ulichonacho wewe, min ilmi, katika ujuzi. Musa ana ilmu dhahir, elimu yake ya hii ya dhahiria dhahiri, lakini Khidr amepewa ilmu albatin, ya kujua vitu ndani kabisa. Sasa yawaje hapo? Jamaa akabembeleza, sikakataliwa. Qala, akasema ndio. Wa kaifa tasbir, bado anaendelea mwalimu, utavumiliaje wewe alama, juu ya jambo ambalo lam tuhit bihi, ambalo huna kwa jambo hilo khubra, huna ujuzi nalo, huna experience nalo, utavumiliaje? Wa kaifa tasbiru, utavumilia vipi alama, juu ya jambo ambalo lam tuhit bihi, haujapewa wewe jambo hilo khubra, hujapewa habari yake, huijui, huwezi kuvumilia. Wa kaifa tasbir ala ma tara, utaweza kuvumiliaje kwa kile utakachokiona, min alaf'ali allati, katika matendo ambayo la ta'lam, wewe hauyajui, wajha sawabi, ule utaratibu wa usawa wake haujui, fia ndani yake, liannaka tahkumu fiha, kwa sababu wewe utahukumu kwenye mambo hayo, kwenye matendo hayo utahukumu bimablagha ilmika, kwa mujibu wa ufikiaji wa elimu yako, kamba yako ilipofikia. Utahukumu kwa mujibu wa kamba yako ilipofikia, na ambayo ni fupi tu. Wa kaifa tasbir, utavumiliaje, utasubiri vipi, alama, juu ya lile ambalo tara, utaloliona, min alafali, katika matendo mimi nitakayofanya, alati, ambayo la ta'lam, wewe hujui, wajha, dalili yake, asawabu, ya kwamba hilo ni sawabu, yani ni sawa, fiha, kwenye jambo hilo, liannaka tahkum fiha, kwa sababu wewe unahukumu kwenye matendo, bimablaghi ilmika, kwa mujibu wa ilipofikia nini elimu yako. Qala Musa akabembeleza akasema, satajiduni, pamoja na hivyo shekhe, unaniona mimi mkorofi kidogo, unaniona mbabe mbabe na hivi na hivi kweli, lakini satajiduni, utanikuta mimi tofauti na ulivyoniona. Yani huyu jamaa na elimu kesha muona vo, hakai naye vo, ndo kwanza waona na siku ile, lakini kesha mjua huyu jamaa huyu jaziba huyu. We huwezi bwana kuvumilia we na kujua, kamjua kwa elimu gani? Maana kama akaa pale pale Bahrain sema hamjua mtu wenyewe si kile hamjua, hamjui huyo katoka Misri, ndio kwanza wajuana pale. Kumuona aomba masomo ya wewe huwezi bwana. Na kweli shekhe, walimu mashekhe waliosoma, watu wakenda kuomba masomo, basi anajua kwamba huyu si msomaji na huyu si msomaji na huyu si msomaji. Wanajua wale waliosoma wakapata elimu kama hiyo, basi wanajua kwamba watakwenda wengi. Shekhe, nataka nisome. Anakuja mtu kwa ubabe kabisa, yani kapigwa mawaidha huko, kapata mdadi, shekhe, nataka nisome, kesha nunua vitabu 6, shekhe, nitakuja mimi kila siku. Vitabu ataviweka vitaliwa na panya, hamalizi. Kwani kumaliza pegi 4 afiki. Kwa hiyo mwingine aliyekuwa jua lile akishajua hapa huyu atanipotezea muda tu, hala hamwambie, hamkubali, ambaye bwana mimi sina muda. Unaweza kukuta mtu kapatalia bwana sina muda mimi shekhe, kesha kuona si msomaji. Nabii Musa kajulikana kwamba vipi, hawezi, hana uvumilivu, hana subra. Na kusoma kunahitaji nini? Subra, shekhe, subra ya nguvu. Mimi nakumbuka katika walimu ambao nilikwenda kusoma, kuna mwalimu mmoja alikuwa anakwenda kusoma Dar es Salaam. Nafunga safari na kwenda, Nikifika pale shekhe anatia kidole mdomoni, shapata shida leo bwana, leo mimi sina muda. Tupo eh? Pengine mwezi mzima nenda nkirudi anapirika zake. Mimi nilikuwa naambia shekhe, si tatizo, nishasoma mie. Hii kuja nishasoma. Hawewe unkwenda siku ya kwanza kwa shekhe, tena umemkuta kwambia shekhe, yani leo bwana mimi niko busy sana. Na wewe untoka masafa. Siku ya pili wenda, shekhe manake. Siku ya tatu shehe wenda tena wewe. Kunataka subra katika kusoma. Subra kweli kweli. Ya mambo mengi uvumilie. Na siku nyingine pengine shekhe hiyo kukwambia sina muda, pengine muda anao, pengine pia ni katika mitihani anakutahini we kweli au siye. Kuna mwalimu mmoja nasikia, simuona, nilisikia tu, ukaenda ukisoma kwake, basi ana tabia kwanza, mzamu kaingia darasani, kifika akakwambia ni washeni taa, mkawasha taa, washa feni, alafu zima feni, fungua madirisha, alafu funga penzetuni. Pengine mwezi mzima mwenda mkifunga madirisha na kuwasha taa na kuwasha mafeni. Anakupima kwamba we kweli we watakasoma we kweli au unataka kupotezea watu muda tu. Kwa hiyo Musa akasema, qala, akasema satajiduni, shekhe, utanikuta mimi insha Allah. Tena katia insha Allah, akipenda Allah, sabira, utanikuta mimi mvumilivu kweli kweli, kinyume na unavyotabiri. Sikutabiri mimi nishakuona. Utanikuta sabira, ni mwenye kuvumilia. Tena wala aasilaka amra, sitoasi kwako amri yoyote. Na ndivyo mwalimu atakiwavyo. Manake mwalimu hutakiwi kumwasi, madhali si katika mambo ya kumwasi nani? Allah. Kaambia mimi utanikuta insha Allahu sabira wala aasilaka amra, utanikuta ni mwenye uvumilivu mkubwa kwa lolote litakalotokea, basi nitavumilia, tena sitokuasi amri yako yoyote. Kaambia sawa. Mkataba huo. Jaza fomu, ndo kushajaza fomu hivi. Qala Musa, akasema Nabii Musa alayhi salam, satajiduni insha Allah, utanikuta mimi akipenda Allah, sabira, ni mwenye kuvumilia, ala ma ara, kwa kile nitachokiona minka, kutoka kwako, min afali, kuanzia vitendo utafanya, mimi nitavumilia. Tena multaziman, nitakamatana bitaatika, na kukutii wewe, la aasi laka amra, sitoasi kwako amri yoyote, amartani bihi, ambayo utaniamrisha kwayo. Qala Musa, akasema Musa kumwambia mwalimu, satajiduni insha Allah, shekhe, mimi utanikuta akipenda Allah, sabira, ni mwenye kuvumilia, ala ma ara, kwa nitachokiona minka, kutoka kwako, min afali, katika vitendo tavumilia, multaziman bitaatika, ntakamatana na taa yako, la asi laka amra, sitoasi kwako amri, amartani bihi, utayoniamrisha mimi. Basi kala mwalimu akamwambia tunafunga mkataba, manake mimi nakuona vingine na wewe unaniambia vingine. Hasa nakwambia na kukubalia, lakini kwa sharti. Qala, akasema inittaba'atani, e bwana, utaponifuata mimi na kukubalia, lakini fala tasalni an shay, sitakiulizwa lolote. Ukiniona nafanya lolote niangalie kama unavyoniona. Gumu hilo tena, hasa wajiona kushasoma bwana eh? Fala tasalni an shay'in binakira, usiniulize lolote. Shay'in, lolote usiniulize, hata uhditha, mpaka nikwambie laka wewe, minhu, kutoka na hilo dhikra, yani ukumbusho kwamba bwana lile lilofanya pale ilikuwa inamaanisha kadha kadha, manake mimi nitakuja kufasiria baadaye.
Fa inittaba'atani, iwapo utanifuata mimi, fala tasalni an shay'in, usiniulize lolote nitakalolifanya, hata uhditha laka, mpaka nikwambie we mimi katika jambo dhikra, kumbukumbu yake ikoje nitakwambia. Qala al-Khidr, Khidr akasema li Musa, kumwambia Musa, inittaba'atani, ukinifuata bwana, fala tasalni an shay'in, usiniulize lolote, mimma tushahiduni, katika lile ambalo utanishuhudia nalo mimi, akumu bihi, nalifanya, hata akuna ana, mpaka niwe mimi albadi ndio nianze, bitabiyini wajhihi, kukubainishia dalili yake na utaratibu wake ukoje. Qala al-Khidru li Musa, akasema Khidri kumwambia Musa, initaba'atani, ukinifuata, fala tasalni an shay, usiniulize kwa lolote, mimma tushahiduni, katika lile utakalolishuhudia kwangu, akumu bi, nalifanya jambo hilo, hata akuna ana, mpaka niwe mimi albadi ndio nitakayeanza, bitabiyini, kukubainishia wewe wajhahu, utaratibu wake jambo hilo likoje. Jamaa akakubali, eh? Kaanza safari ya masomo. Basi wanapita wenyewe, wanatembea fukweni, fantalaka, wakaondoka wawili hao, wakaondoka zao wakitembea fukweni, wakafika pahala wakaona jahazi. Jahazi hile Khidri wanamtambua, kabidi wampakie na mgeni wake, wakaenda wakapanda kwa ajili ya kwenda safari yao pasi na nauli. Fantalaka, wakaondoka, hata idha rakiba fi safinati, mpaka walipopanda kwenye jahazi. Wanapanda tena, wamechukuliwa tu kwa kuwa shekhe atambulika, tupo kufika katikati njiani, kharakaha, Khidri kachukua shoka, piga ubao, katoa ubao. Ah, Musa tena huyo mdomo wa mchechemka, kasahau kama kuna mkataba bwana, kimya. Kharakaha, kalitoboa, katoa ubao. Musa hajastahimili. Qala, akasema, akharaktaha, eh bwana, walitoboa, litughurika hala, utakauwazamishe wenyewe, wewe tafadhila huna wametupakia bure hawa. Lakad jiita, kwa kweli umefanya shay'an imra, jambo baya bwana, mfanya bwana. Mwalimu amzaa mwanafunzi wake, tutafika kweli hapa? Yaani somo moja tu la kwanza yaanza shida. Fantalaka, wakaondoka, hata idha rakiba fi safinati, mpaka walipopanda katika jahazi, kharakaha, Khidri kalitoboa. Qala Musa akasema kumwambia shekhe wake, akharaktaha, e bwana mkubwa, walitoboa kusudi, litughurika hala, wewe wataka wazamisha watu, unaonekana mwanga vipi wewe, wataka kuwazamisha hawa. Lakad jiita, kwa kweli umefanya shay'a, jambo imra, jambo baya sana umefanya. Falamma ittafaka ala dhalika, walipowafikiana juu ya kufundishana masomo, intalaka, wakaondoka zao, ila sahili albahari, wakiwa wanatembea kwenye fuko ya bahari, hata lakiya safina, mpaka wakakuta jahazi, farakiba fiha, wakapanda kwa jahazi hilo, duna ajratin, duna ujra, wamepanda pasi na ujira, yani pasi na nauli. Kwa nini? Takrimatan lilhidri, kwa ajili ya kukirimiwa Khidri, maana heshimika kule. Fakharaka alhidru, akatoboa Khidri safina, jahazi, bikal'i lawhi, kwa kutoa ubao, min alwahi, katika mbao zake. Faqala lahu Musa, Musa akamwambia, akharakta safina, e bwana mkubwa, walitoboa jahazi, allati hamalna, ambalo wametubeba ahaluha, wenyewe, fiha, kwa jahazi hilo hilo, tena bighairi ujura, pasi na kutoa chochote hajatoa. Rajaa, yani walitoboa kwa kutaka wewe, antughrika ahlaha, uwazamishe watu wake. Lakad ataita amra, kwa kweli umeleta jambo adhima kubwa sana katika ubaya. Falamma ittafaka ala dhalika, walipowafikiana katika kubaliana kusoma, intalaka, wakaondoka, ila sahili albahari, wakatembea kwenye fukwe la bahari, hata lakiya safina, mpaka wakakutana na jahazi, farakiba fiha, wakapanda, duna ujratin, pasi na kutoa ujira wote.
Takrimatan lilhidri, kwa ajili ya kukirimiwa Hidhri ambaye anatambulika. Fakharaka alhidr, Hidhri akatoboa lile jahazi, safina jahazi lile, bikal'i lawhi, kwa kubao, min alwahiha, katika mbao zake. Faqala lahu Musa, Musa akamwambia, akharakta safina, walitoboa jahazi weye, allati hamalna ahluha, ambalo wenyewe wametubeba, fiha, ndani yake, bighairi ujra, pasi na nauli, malipo yao ndo haya. Walitoboa rajaan tughrika ahlaha, kwa kutaraji kutaka kuwazamisha watu wake. Lakad ataita amran adhima, kwa kweli umefanya jambo kubwa baya kweli kweli. Mwalimu kala akamwambia, alam akul, si nilisema mimi, sijasema mimi kwamba innaka, kwamba wewe, hakika wewe, lan tastatia ma'iya sabra, hautoweza pamoja nami kuvumilia. Nilisema mimi, nilishaliona hilo. Tumeahidiana hapa na tumeambiana, usiniulize, ushaanza tena kwa babe kabisa. Qala, akasema na Hidhri, alam akul, kwani sikusema mimi, innaka, kwamba hakika wewe, lan tastatia maiya sabra, hautoweza pamoja nami kuvumilia. Nilisema hilo, leo latokea sasa. Qala alhidhru li Musa, akasema Hidhri kumwambia Musa, alam akul, sijasema mimi, innaka, kwamba wewe, lan tutika, hautaweza, maiya, pamoja nami, sabra, kuvumilia, ala ma tara minni, kwa kile utachokiona kwangu, najua huwezi kuvumilia, nilisema mimi. Qala, mwanafunzi akasema, la tuakhidhni, usiniadhibu, usinichukulie, ndio najua jaziba tu, ndio mwanafunzi mie. La tuakhidhni, usinichukulie shekhe, bima nasitu, kwa jambo ambalo nilisahau. Kweli kuna huo mkataba nimesahau mie, ndio maana nakuuliza. Ningekuwa sijasahau singekuuliza. Kwa hiyo usinichukulie bima nasitu, kwa kile ambacho nimesahau. Wala turhikuni, wala usinibebeshe, min amri, katika jambo langu la ile usra, usinibebeshe mambo mazito. Yani usinichukulie kwamba ile kwamba bwana huyu mwana nichukulie poa poa kidogo. Qala alam akul, sikusema la tuakhidhni, akasema usinichukulie mimi, bima nasitu, kwa nilichosahau, nimesahau shekhe. Wala turhikuni, wala usinibebeshe, min amri, katika jambo langu usra, usinitilie uzito sana nikashindwa masomo na paka nataka kusoma mie. Qala Musa, Musa akasema alayhi salam lilhidri, kumwambia Hidhri, la tuakhidhni, usinichukulie, bisababi tarki, kwa sababu ya kuwacha kwangu, li ahadika, ahadi yako, nisiana, tena kwa hali ya kusahau mie. Wala tudhayyik, wala usinibane, alayya mimi, watushaddidu, na kunitilia uzito, fi suhbatika, katika kufuatana na wewe. Qala Musa lilhidri, kasema Musa alayhi salam kumwambia Hidhri, la tuakhidhni, usinichukulie, usiniadhibu, yani bisababi tarki, kwa sababu ya kuacha kwangu, liahadika, ahadi yako, nisiana, hali ya kuwa mimi nilisahau. Wala tudhayiku alayya, usinibane mimi, watushaddidu, na kunitilia mkazo na uzito, fi suhbatika, katika jambo la kufuatana na wewe. Kabla sawa, hilo moja nimekusamehe, twende, lakini mkataba tuwajua bwana mkubwa, tusiulizane mpaka nitakwambia mimi. Haya bwana mkubwa. Fantalaka, wakaondoka. Hata idha lakiya ghulama, watembea baada ya kushakufika kule safarini, washashuka jahazi, wanatembea fukweni, wakamkuta watoto wanacheza. Akamkuta kijana mmoja kwenye wale watoto ghulama. Alipomkuta kijana yule, fakatalahu, Hidhri akamkamata akamuua. Musa akanyamaza, akamuua. Qala, Musa akasema, bwana mkubwa uliniambia nisiulize, lakini akatalta nafsa, shekhe, waua nafsi zakia iliyokuwa safi, maana ni mtoto hajachuma dhambi huyu, bighairi nafsi, wala hajaua nafsi. Ala kadijita shay'a, we bwana unakuja na unaleta mambo nukura, unaleta mambo magumu bwana. Inaonekana masomo yatanishinda, yatakushinda kweli. Fantalaka, wakaondoka, hata idha lakiya ghulama, mpaka wakakutana na kijana mmoja. Fakatalahu Hidhri, akamuua yule kijana. Kala Musa akasema, akatalta nafsan zakiyata, e bwana, unaua nafsi iliyokuwa safi, haijafanya dhambi, bighairi nafsi, pasi na nafsi. Maana mtu akiua ndo ule, huyu hajaua.
Lakad jita shay'an, kwa kweli shekhe unaleta mambo nukura, mabaya mabaya sana mambo unaleta. Fantalaka baada nuzulihima, wakaondoka baada ya kushuka minasafina, kutoka jahazi ya mshiani, wakawa wanatembea ala sahili, katika fukwe. Fa absara ghulama, wakaona vijana, lam yablughu alhulma, hajafikia baleghe, yalabu, anacheza maghilmani, pamoja na watoto wenzake. Fakatalahu Hidr, Hidr kamuua. Fakala lahu Musa, Musa akamwambia akatalta nafsan tahira, e bwana unaua nafsi iliyokuwa safi, lam tablughu alhulma, haijafikia baleghe, dunama dhambi, pasi na kosa lolote. Lakad ataita amran munkara, we bwana unaleta mambo ya kuchukiza, mi lazima nikwambie. Kwa hiyo fantalaka, wakaondoka zao, baada nuzulihima, baada ya kushuka kwao, minasafina, kwenye jahazi, yamshiani ala sahili, wakitembea fukweni. Fa absara ghulaman, wakawaona watoto, lam yablughu alhulma, hawajafikia baleghe, yalabu, huyo mtoto anacheza maghilmani, na watoto wenziwe. Fakatalahu alhidr, Hidr kamuua. Faqala lahu Musa, Musa akaambia akatalta nafsan tahira, bwana waua nafsi mbona iliyokuwa tohara, iliyokuwa safi, lam tablughu alhulma, haijafikia baleghe, dunama dhambi, tena pasi na dhambi, hajafanya kosa huyu. Lakad ataita amra, bwana mbona unaleta mambo munkara yaliyokuwa mabaya ya kuchukiza. Bwana mkubwa pale pale tu, sikusema mie. Min fawaid alayat, katika faida za aya, kwanza istihbabu kauni khadimi al-insan, inasuniwa katika aya hizi kutuonyesha kwamba kauni al-khadim al-insani, kuwa mtumishi wa mtu. Taka kutafuta mtumishi basi awe dhakian, awe kwanza ni mwerevu, fatnan, mwenye akili na ufahamu mzuri, tena kayisan, awe ni shupavu, nasema nini, mkakamavu, shujaa. Liyatimma lahu amruhu, ili yapate kutimia mambo yake, alladhi yuriduhu, ambayo anayataka. Na ndiyo maana Nabii nani Musa alayhi salam, khadimu wake Yusha alikuwa ni mtu yuko vizuri, ana nguvu, tupo ana uelewa mzuri, muaminifu, hizo sifa zote anazo. Kwa hiyo zinatufundisha aya kwamba unapotafuta khadimu wewe, basi tafuta khadimu mwenye sifa, si utafute tuniletee kijana wa kazi alafu unaletewa wengine ni wanaume. Sema bwana nitafutie dada wa kazi, wanatoa dada wa kazi, wengine wanaume wanjitia matiti, wanjitia matiti kwenye vifua. Yashatokea, usimtazame macho makali. Yashatokea haya. Tena kwa mtu ambaye mimi namjua kabisa, kaajiri wa ndani, lakini akawa geti kali ndani, havui nguo bwana, anavua pahala akiwa pekee tu kwa uangalifu, kakaa siku kadhaa, kumbe mwanamume kaja kugundulika. Sasa vipi kama wewe na mie vipi? Mempeleka dada wa kazi ndani, maana yake keshakaa na mke wako na watoto zako, kesha kashifu sana utakuwa. Vipi sheikh? Waweza ukaua. Kwa hiyo nasema istihbabu kaunu khadim al-insan, inasuniwa awe mtumishi wa mtu dhakiyan, awe ni mwenye akili nzuri, fatnan, mwenye uelewa, qayisan, aliyekuwa yuko shupavu, yani nasema mkakamavu, liyutimma lahu amruhu, ili aweze kukutimizia mambo yako alladhi yuridu, ambayo anayataka. Lakini pili, anna almaunatu, hakika msaada, tanzilu ala alabdi, msaada utashuka kwa mja, ala hasbi qiyamihi, kwa mujibu wa usimamiaji wake, bil ma'muru bihi, yale aliyoamrishwa, kwamba ulioamrishwa wayasimamia kiasi gani, basi na msaada utashuka kwa mujibu wa wewe unasimamia vipi katika maamuru ulioamrishwa. Wa anna almuwafiqa li amri llahi, na kwamba yule ambaye almuwafiqa, anayeenda sambamba na amri za Allah, yuanu, basi atasaidiwa, ma la yuanu ghairuhu, msaada ambao hasaidiwi mwingine. Tuko pamoja? Wapi tumeipata? Pale ya kwamba Hidhri kwa sababu anamtii Allah, anatekeleza wajibu wake, Allah alimsaidia kwa kumpa ujuzi ambao wengine hawana.
Tupo. Anna almaunatu tanzilu ala alabdi, msaada utashuka kwa mja ala hasbi qiyamihi, kwa mujibu wa usimamiaji wake, bil ma'muru bihi, kwa yale aliyoamrishwa. Wa anna almuwafiqa li amri Allah, na kwamba anayeafikiana na amri za Allah yuan, basi atasaidiwa. Ma msaada ambao la yuan, hautopatikana msaada huo ghairu, kwa wengine. Lakini tatu, ataadubi maa almuallim, aya zinatufundisha kuwa na adabu pamoja na mwalimu. Wa khitabi almutaallim, na jinsi ya uzungumzaji yule mwanafunzi iyahu, kuzungumza na mwalimu wake, anatakiwa altafu khitabin, awe na mazungumzo yaliyokuwa altafu khitab, yani maneno yaliyokuwa ya chini. Ataadubi ma'al muallim, kuwa na heshima pamoja na mwalimu wako. Wa khitabi almutaallim, na kuzungumza yule asomaye mwanafunzi iyahu, kuzungumza na mwalimu wake, anatakiwa azungumze altafa khitabi, kwa mazungumzo au kwa maneno yaliyokuwa ya chini, sipande wewe juu. Lakini nne, annisyanu la yaktadhi almuakhidha, kusahau hakupelekei mtu kuadhibiwa. Ndiyo maana Nabii Musa baada ya kumuuliza mwalimu wake na washaambiana tusiulizane, basi aliomba Allah asema usinichukulie kwa nilichosahau, kuonyesha kwamba mtu akifanya kosa kwa kusahau hachukuliwi. Annisyanu la yaktadhi almuakhidha, kusahau haipelekei mtu kuadhibiwa. Wala yadkhulu tahta taklifi, wala haingii kwenye taklifa, kwenye kukalifishwa mambo. Ukisahau basi taklifa kwako hakuna. Wala yutaallaqu bihukmin, tena wala hakufungamanishwi na hukumu yote kwa lile ambalo mtu kalifanya katika sahau, halipati hukumu jambo hilo madhali mtu alifanya kwa kusahau. Lakini tano, sita, at-taallumu al-alimu, taallumu al-alim al-fadil lililmi alladhi lam yatamahhar. Aya zinatufundisha taallumi, kujifunza. Alalimu, mwana wa chuoni, alfadhil, ambaye yeye ni mbora, lililmi, kwenda kujifunza elimu, alladhi, ambayo lam yatamahhar fi, yeye hana umahiri nayo elimu hiyo, kwa maana haijui. Tena kwenda kujifunza mimman, kwa yule ambaye mahara fi, ambaye yeye ana uhodari na hiyo elimu. Wa in kana dunahu fil ilmi, hata kama yuko chini yake kielimu, bidarajatin kathira, tena kwa daraja nyingi, kwamba we una maelimu 50 unayo, lakini kuna moja huna. Tuko pamoja eh? Yuko mwenzako ana hiyo moja tu, lakini wewe hauna. Basi wewe uliyekuwa na elimu 200 unatakiwa uende ukajifunze kile ambacho wewe huna umahiri nacho kwa yule ambaye ana umahiri nacho, hata kama yule ambaye kile wewe wakitaka yuko chini yako wewe kidaraja, kwamba ni mburumatari hahe hohe, we ni mheshimiwa wajulikana shehe, kile upitako unatakiwa kupiga magoti madhali kile huna. Imam Shafi rahimahullah kenda kapiga magoti kwa mwanafunzi wake Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Alipojua tu kwamba Ahmad bin Hanbal katika masuala ya hadithi ka specialize sana, yeye si kwamba hajui, Imam Shafi anajua, lakini hana umahiri sana. Kenda kupiga magoti kwa Imam Ahmad bin Hanbal, bwana, naomba unifundishe masuala ya hadithi. Wacha Mungu wao, wewe una elimu yako moja wala hujaimaliza kuisoma, hapo ulipopita kumpita kwa makasia na mapondo, lakini hutaki kwenda kusoma kwa mtu, na ukijua we huna hizo elimu, kiburi tu basi. Taallumul ilmi, aya zinatufundisha kujifunza. Alalimu, yule mwana wa chuoni akajifunze. Mwana wa chuoni gani? Alfadhil, ambaye ni mwanachuoni mbora. Lililmi, akajifunze elimu alladhi, ambayo lam yatamaharu fihi, ambaye yeye hana uhodari na elimu hiyo haijui. Akajifunze kwa nani? Mimman mahara fihi, kwa yule ambaye yeye kidogo anaitambua elimu hiyo, ana umahiri nayo. Tena wa in kana dunahu fil ilmi, hata kama yuko chini yake yeye kiujuzi, Bidarajatin kathira, tena kwa daraja nyingi. Wewe ni mtu yani yuko chini sana, lakini si ana elimu, wewe huna. Basi utoke ukamtafute, hata kama masafa makubwa kama aliyokwenda Nabii Musa, usafiri ukatafuta hiyo elimu. Mwisho kabisa, idhafatul ilmi wa ghairi, kila mtu anatakiwa aegemeze ujuzi wa ghairihi na mengineyo, min alfadhaili, katika mambo ya fadhila yote uyaegemeze lillahi ta'ala, kwa Allah. Sababu Nabii Musa inasemekana mpaka ikapatikana safari ni kwamba aliulizwa, kuna riwaya mbili, aliulizwa bana, kuna mtu wa kupita wewe kwa elimu? Akasema mimi ndio topu. Ilikuwa egemeze kwa Allah, aseme Allah ndio mwenye kujua kila kitu. Tuko pamoja eh? Nyingine inasemekana kwamba mwenyewe tu alisema kwamba bwana, mimi hakuna anipita kwa elimu. Unatakiwa chochote kile ukiegemeze wapi? Kwa Allah. Na ndio baada ya kujua kosa lake na yeye akasema bwana, hapo ile alipoomba sema sasa utanikuta mimi insha Allah, egemeza kwa Allah. Kwa hiyo nasema idhafatul ilmi, kuegemeza elimu wa ghairuhu na mengineyo, min alfadhail, katika mambo ya fadhila uyaegemeze lillahi ta'ala, kwa Allah. Kwa shekhe, wewe wajua, akaambia mimi sina njualo bwana. Tupo eh? Na hata ukiulizwa unalolijua basi jibu, ukimaliza kujibu sema wallahu a'lam. Elimu yake, elimu iegemeze wapi? Kwa Allah, kwamba Allah ndio mjuzi zaidi. Sijione wewe ukapanda majibu ya kwako, majibu ya kwako. Wale ikrar, na unatakiwa ukiri bidhalika, jambo hilo kwamba elimu ni kwa Allah mwenyewe. Alafu wa shukrullahi alaiha, alafu kumshukuru Allah kwa hiyo neema ya elimu ambayo Allah kakupa, na kuishukuru neema yake, sikukaa ukasema alhamdulillah ukanijalia mimi na PhD. Kumshukuru maana ni kuitumia ile elimu watu wakanufaika. Hapo ndo utakuwa unashukuru. Inshallah tufike hapo, wallahu a'lam. Kama kuna maswali tuulize.
Swala moja.
Na
Swala langu liko kwa huyu mwalimu kumsumbua yule mwanafunzi.
nani
Mwalimu kumsumbua mwanafunzi elimu ni sunna au ni kumsumbua yule mwanafunzi mwalimu.
kumsumbua? Si suna, wajibu, sio kumsumbua eh? Hilo neno libadilishe, sema hivi, mwalimu kumfanyia mtihani. Siku hizi hatusemi mtihani, nasema mwalimu kumfanyia, unaita nini, interview au nini? Suna au wajibu? Sheikh Habibu upo? Mwalimu kumfanyia interview mwanafunzi suna wajibu au haramu? Hapo jawabu wewe utalipata hapo, au bado hajapatikana bado? Ni hivi, wewe ni mwalimu, kaja mtu kutaka kusoma kwako, umpokee tu au umfanyie interview ili umpokee?
Kama kufanyia interview.
Mfanyie interview eh? Basi yule alikuwa anafanywa interview, sio sunna ile, wajibu tayari eh? Zile ni interview, tufunga madirisha, washa feni, zima feni, si ndio? Washa taa, au sio? Ni interview tu. Kwani hata hii Hidhir anamwambia usiniulize, kwani kuuliza darasani ni dhambi? Uko darasani ndio kama hivi wauliza, si ndio? Hasa mimi nasoma sababu hamna kuuliza. Maliza tunafunga kitabu naondoka zetu tu. Ukiuliza ni dhambi. Lakini yote ni nini? Interview. Kwamba huyu atakuwa mtiifu au si mtiifu huyu. Mwalimu akijua kwamba mimi baadaye yote nitakuja kumwambia haya ninayofanya. Lakini maana ni interview tu, anampima kwamba ni mwanafunzi yuko level gani, ana kiwango gani, ili masomo yaanze. Nabii Muhammad sallama alikuja kusema sema Allah anatamani sema Musa ingeendelea kuvumilia tukapata taaluma. Tupata taaluma tatu tu. Uvumilivu umemshinda. Ingeendelea kuvumilia tungepata taaluma nyingi zaidi ya pale. Ingeendelea na matendo mengine. Nikashindwa akafukuzwa masomo. Kumbe kuna watu wafukuzwa darasani eh? Musa alifukuzwa bwana alayhi salam, afukuzwa akamwambia hadha firaku baini baina, tunaachana hapa mimi na wewe bwana, masomo yamekatika hapa. Wallahu a'lam. Sheikh tayari eh? Tumepata kujua kama ni sunna au Wajibu eh? Allah. Na
Huyo Nabii Hadhir anatoboa ile jahazi, wale wenye jahazi walikuwepo wapi mpaka akafika?
wamo ndani ya jahazi. Wenye jahazi ndio wamebeba, si ndio manahoza? Wao ndio manahoza.
Sasa walimwachia tuwapeke jahazi lao ile.
Shekhe hajawaaga vo yeye. Ye hakuwaaga vo kwamba bwana wakubwa natoboa eh? Mtoboe nsitoboe. Engewauliza asingetoboa. Hebu shehe, kwa mfano wewe si wasafiri wewe. Allah tuepushe mbali, au sio? Umeingia kwenye meli alafu ukakaa kule chini ukaenda na nini ile tindo. Tupo huko. Wenyewe wakuona huko. Mpaka wakikuona labda kwa sababu kuna masisi kamera, tupo eh? Ushatoboa zamani. Basi naye kaka akapakiwa ni abiria, akatoa shoka yake anayo akapiga tu, katoa basi. Hujashtukia bwana, vipi bwana? Kimya bwana. Tayari eh? Sasa yawezekana kwa sababu anamjua mtu wa makarama, pengine hawakusema kitu. Kajua kuna hikma. Naam sheikh.
Naona katika hiyo nani mhudumu wa Nabii Musa ambaye alikuwa amefuatana, tunaona kwenye msafara huko atoke tena Nabii Musa hatumwoni.
Naam. Humu hakutajwa. Sasa hatuwezi sema kwamba alikuwa wapi, alirudi, tupo eh? Lakini kwa mujibu wa safari kwamba walienda pamoja. Kwa hiyo inawezekana pengine baada ya pale kafanyeje? Karudi. Kwa sababu kile tukisoma tunakuta intalaka kwa muthanna tu eh? Kwa maana hii safari ni watu wawili tu. Kwa hiyo inawezekana yeye karudi. Kampeleka tu bosi wake safari, au sio? Kampeleka chuoni. Wallahu aalam, Allah mwenyewe ndo anajua. Hakutajwa tena kwenye Qur'ani huko kwamba tena na yeye alikuwemo na yeye yale wanashuhudia, haikutajwa hiyo. Wallahu aalam. Naam Sheikh.
Swali langu katika walimu, kama mwalimu kakukosea, yaani mwalimu kumtoza kama kukosea kosea kwenda mimi kuja hivi ni makosa
Mwalimu ana haki ya kumuadhibu mwanafunzi wake kile anachohisi hii ni adhabu. Akiona bwana akutia makwaju haya, maana siweze kutoa pesa eh? Ulize pia akakupiga makwaju, je, mwalimu vipi? Si ndio? Kutoa pesa ni ndogo hiyo pia. Anakutia makwaju mwalimu. Anayo haki ya kukuadhibu. Zile adhabu lakini zina sheria zake tu. Tupo sheria zake kwamba hutakiwi kupitiliza, lakini mwalimu ana haki ya kumwadhibu au kumwadabisha, tunasema sio kumwadhibu, kumwadabisha mwanafunzi wake pale mwanafunzi atakapokuwa anastahiki kuadabishwa. Yule yeye adabu yake ni kufukuzwa. Tupo eh? Mwalimu adabu aliona hakusema mimi bwana lipa pesa hapa au bwana sijui lete nikutie makwaju manne matano, la. Yeye adabu yake akaamba wewe ni kukatishwa masomo. Kwa hiyo mwingine anaweza kuamua adabu yoyote akasema wewe utachezea makwaju, au na yeye akamwambia mimi adabu yako wewe inakukatisha masomo kwamba kakae nyumbani mwezi mzima akapumzike, alafu ndo utakuja. Hiyo ni katika uchaguzi wa mwalimu mwenyewe, adhabu atakayoiona kwamba inaweza kuwa ni adabu kwa huyu. Ruksa hiyo ipo, wallahu a'lam.
kidogo. Kama mimi na elimu fulani, alafu na kuangalia huyu huyu hatayangaika katika habari fulani, ukimkatalia ndipo makosa.
Sasa huingii kwenye makosa kwa sababu si ushajua huyu hasomi. Si msomaji, makosa yako wapi? Kubwa sasa tena bora umkatalie kuliko kumkubalia eh? Kwa sababu tulisoma huku nyuma, hatukusoma na kumbuka, lakini nilifafanua nakumbuka, na leo nafafanua tena. Jamani, masomo ya dini yako tofauti na ya shuleni. Tena tofauti kubwa kweli kweli. Mwalimu anayekufundisha mambo ya dini, Qur'ani, Sunna, hadithi, yani ni tofauti. Wote wana daraja zao, wale wa shuleni naye ni mwalimu vile vile, naye anastahili kuheshimiwa vile vile. Tuko pamoja eh? Lakini kuna tofauti kubwa kati ya mwalimu yule na huyu. Tupo eh? Mwalimu yule akufundisha masala ya duniani mwako, Huyu akufundisha masala ya dunia na ya wapi? Akhera. Huyu Allah kampa mambo mengi kweli kweli. Na ndiyo maana yule bwana wa taalimu mutaalimu ameweka mle masharti, akataja kwamba we kabla hujenda kuomba masomo pahala kuna masharti uyatekeleze. Tupo? Na ni kweli unatakiwa kwanza ufanye uchunguzi, si kwa sababu tupo na shekhe pale uende ukasome, la. Kwanza kushamuona shekhe yule pale, kwanza mchunguze karibu mwezi mzima kwamba kile mtakacho kwanza kipo kwake. Maana inawezekana shekhe lakini hicho unachotaka hana. Tupo eh? Mwezi mzima pengine kama hujapata uhakika miwili mpaka mitatu, wewe chunguza kwanza, ninachotaka mimi nisome huyu analo. Tupo? Ukishajiridhisha kwamba analo, bado hujatakiwa kuanza masomo. Unatakiwa uchunguze tena, sawa analo, uwezo wa kunipa anao? Kwa sababu kuna watu wana elimu vo, lakini uwezo wa kutoa elimu hawana. Ndio maana watu wakaa wasinzia tu na miwani yao imetoka mpaka yadondoka. Mtu akiulizwa shehe vipi, hadhir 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 hadhir. Tupo eh? Ukiwauliza wakwambia si hatumuelewi, kwa sababu si kwamba hana elimu, anayo, lakini wanasema kule kuwasilisha pia kuna utaratibu wake. Kwa hiyo ujiridhishe kwamba ipo elimu nitakayo, uwezo wa kunipa wa kuwasilisha anao. Ukishajiridhisha na yote hayo, ndio sasa kaombe masomo. Tupo jamani? Si utaratibu kukurupuka tu. Kwa sababu gani? Utakapokwenda kujiunga na masomo na shekhe halafu hujayachunguza hayo, utaingia kwenye hatari. Utaingia kwenye nini? Hatari mbaya kweli kweli. Kwa sababu utakapokwenda kuanza masomo, kumbe unakuta shekhe vipi, ile elimu hana, au sio? Utafanyaje we? Utakimbia, au sio? Hilo ni kosa la jinai katika dini. Mwalimu wa dini hakimbiwi. Mwalimu wa dini ukisoma dini kwake usome mpaka mwenyewe akupe ijaza. Wanasema kwa leo hatujui, tutajua akupe cheti. Tupo? Yaani umekwenda kusoma madrasa yote yule katika, umekwenda kusoma chuo chochote, ulipokwenda yani hujamaliza umekimbia. Vipi? Umalize mpaka upewe shahada kwamba bwana, haya hii nenda, umemaliza. Tuko pamoja? Ndiyo inavyotakiwa. Sasa kwa kuwa wewe hukuchunguza, umekwenda kuta kumbe haipo, utakimbia. Mwalimu wa dini ukimkimbia, tupo eh? Hata asikuombee dua mbaya, ile moyo wake tu, fulani hajaja haji tena, maana yake kwani kaniona mie sijui, si ndio? Shekhe we utamaliza mashekhe, baraka ya elimu huna. Hata ukimdharau, yule kansomesha alifu, si ndio? Hiyo alifu ndio mwanzo wa kusoma bo. Basi wewe utakwenda kwa mwenye PhD hutofanikiwa, kwa sababu ulimkimbia mwalimu ambaye hajui ta kitabu cha babu, lakini kajua alifu kukusomesha na kukutilia irabu, alifa taa sijui yesiknei ai, si ndio eh? Yule ambao ulimdharau sana akipata kinyongo tu kwako, ndo kanikimbia. Shekhe, utamaliza walimu. Yupo eh? In kesi ukiondoka kwake uondoke kwa ridhaa. Pengine imetokezea jambo kwamba mie shekhe sasa nahama shekhe, kwa sababu maisha magumu shekhe, hapa nahamia pahala fulani itakuwa ngumu, hakuruhusu. Kwani haya tuyafanyayo haya, ndio maana watoto wetu hawasomi hivyo humu kwenye madrasa. Wampeleka mtoto wako kwenye madrasa, hujachunguza yale utakayo, halafu wetu mitatu, mwanangu ana mwezi wa tatu hajui hata alifataa bwana, wenda mtoa. Bwana we, utatoa vyuo vyote huyo. Tuko pamoja eh? Kwa sababu hukumtoa katika utoaji wa yule mwalimu aliyemsomesha ile alifu kwa mfano, hakuridhika. Vile vile ukimkuta mwalimu kwamba kumbe lile nitakalo lipo, lakini kuwasilisha hana uwezo, sema simfahamu, si utakimbia vile vile. Sasa kuepusha haya, ndio maana kwamba chunguza mapema usijepatikana hayo. Tuko shema shekhe eh?
Huku ni hatari bwana, ni hatari. Ndio maana ukaambiwa kuna njia za kutafuta elimu lazima uzijue. Chunguza mapema, ushajiridhisha, unajua ukishaingia ndio ushajifunga, hutakiwi kutoka hapo. Akutoe nani hapo? Utoke kwa ijaza, wanasema upewe ijaza. Ijaza kwa lugha nyingine kwa sasa upewe nini? Cheti. Kama si wa cheti, akwambie mwanafunzi wangu, bwana, mie hapa nimefika kwa upande wangu, kaongeze maarifa kwa upande mwingine, maana yake kakuruhusu. Na hili leo adimu adimu. Hao mashehe unawasikia maustadhi wanadata, kama utampata hata mmoja, kama utampata mmoja kama wawili ambao wamesoma kwa shekhe, halafu shekhe akafika pale mpaka akafanyaje, akamruhusu. Akishapata kusoma mikarara yake mitatu kisha kimbia tena kwa jinsi mimi nimesoma kwa shekhe fulani bwana, wewe kakuruhusu kwamba kweli wewe kushasoma kweli. Jamani, tuko pamoja? Na ndiyo maana maustadhi wengi hakuna baraka katika elimu zao. Hazina nini? Baraka. Utakapokuwa unasoma lakini hukupata ridhaa ya shekhe, manake hakukupa certificate kwamba wewe nishakuamini kwa somo fulani, wewe nenda zako. Manake hilo somo wewe utakuwa huna baraka nalo, madhali shekhe hajakuridhia. Na ndiyo maana wengi tusomesha lakini hatuna baraka ya masomo, na hata wanafunzi wetu wanakuwa hawana nini? Hawana popote wanapoendelea. Ni kwa sababu wewe mwenyewe hujaendelea. Ndio wanasema wenyewe, wanasema mtu ambaye hana ridhaa ya shekhe ni sawasawa na nani, mtoto kakosa radhi ya nani? Ya baba, ya mzazi wake. Vipi atakuwa na maendeleo? Kwa tujitahidi sana tunaposoma kwa mashekhe, shekhe usijebanduka huko, akubandue yeye, na ikilazimika kubanduka basi ukabanduke yeye akiwa yuko radhi. Yani wende ukamnyenyekee shekhe, umuombe shekhe, manake aridhike. Akiridhika tu basi wewe una baraka, na ukenda kwingine utasoma. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahhimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah.